Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allah shukuru kutujalia neema ya Uislamu. Bila shaka tunakuomba kwanza kabisa subscribe, kisha na like na share na comment, ili ujikute katika watu wa mwanzo kabisa kupata vipindi vya Rais TV Nurul Islam. Bila shaka ndugu yangu mtazamaji wa Rais TV Nurul Islam, hapa ni Kibenga hapa Avenue Vendredi. Leo shule mashallah, Amahoro School wanafunga shule trimester ya kwanza. Kwa hivyo fuatilia mashallah yanachojiri katika maandalizi ambayo walimu na wanafunzi wameandalia wazazi, na inshallah bila shaka hapa ni ndugu zenu katika dini Bwana Muhammad Ahmed na Abubakar Zubair Hakizimana, jina maarufu Haba Sauda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bisunnatihi ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alayha, amma ba'd. Sifa kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukizitaka rehma na amani za Allah zimteremkie mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na maswahaba yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwenendo wake hadi kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake na msaada wake na msamaha wake atujalie kuwa miongoni mwao. Allahumma amin, amin, amin. Waheshimiwa viongozi wa masomo, waheshimiwa walimu wa wanafunzi, waheshimiwa wazazi wa watoto, leo masomo Amahoro School yanayo furaha iliyokuwa kubwa kuona ya kwamba leo Amahoro School yanayo furaha kuona yamekutangazieni wazazi wa watoto ili muweze kuwaitika viongozi wa masomo mje kusikiliza matokeo ya yale ambayo watoto zenu walioyafanza kiasi cha miezi mitatu ya masomo. Bila shaka, kwa sababu muda ni kama umerepa, tungelitangaza ratiba ambayo itakayofanyika katika siku hii ya leo, kisha baadaye twende moja kwa moja insha Allah. Ama ratiba ya kwanza ni ufunguzi wa kikao. Huyo ufunguzi utafunguliwa na maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, na hayo maneno yake Allah yameandaliwa ya kwamba yatasomwa na kijana wenu Ndikumana Juma. Kwa hiyo anakaribishwa Ndikumana Juma aje hapa mbele atufungulie kikao chetu kwa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Baada ya kusha kusikiliza maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutupa baraka kupitia haya maneno yake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweke amani na usalama katika kikao chetu hiki, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishie kijana wenu hifdhi na fahamu insha Allah, na Mungu atulipe kutokana na kusikiliza kwake haya maneno yake matukufu. Ama jambo la pili ni wimbo ambao wa kukaribisha wageni, na huyu wimbo utaimbwa na vijana wanafunzi wa darasa la nne. Wanafunzi wa darasa la nne tunawaomba waje hapa mbele ili waje kuimba wimbo wa kukaribisha wageni inshallah.
Bienvenue, bienvenue, bienvenue parmi nous, bienvenue. Nous avons la joie de vous voir ici, à l'école, à l'école, à l'école Amahoro School, qu'il faut prier le Dieu Tout-Puissant.
Na baada ya kusha kusikiliza wimbo wa makaribisho ya wageni ambao uliotolewa na vijana wetu wa darasa la nne, Mwenyezi Mungu awazidishie elimu vijana wetu hawa na awazidishie fahamu. Ama namba tatu ni hutuba ambayo itakayozungumzwa na kiongozi wa masomo. Kwa hiyo Tunamkaribisha kiongozi wa masomo atoe hutuba kwa wazazi inshallah.
Ni micro ni television. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Leo hapa Kumahoro kuna furaha. Kuna furaha, furaha tele. Tunashukuru sana kuona wito tuliwapa ni kama umekamilika. Naam. Leo ni siku ya kufunga masomo, ndio maana tukawaambia wazazi njooni tuwaoneshe hii miezi mitatu kitu chenye tuishafika eko. Na washukuruni sana kuwa mmeitika. Asante sana. Naam. Kwa kuanza hotuba kwanza na shukuru Mheshimiwa shehe wetu mkuu, representant legal wa masomo, kuwa na yeye yuko hapa, alhamdulillah. Mheshimiwa president wa commission ya gestion de l'école yuko hapa, alhamdulillah. Walimu tunashukuru na mwe wito wenu mlikuja kabisa. Wazazi mweye shukurani kubwa kubwa kubwa, Mwenyezi Mungu awalipe kwa moyo mkunjufu wenye mmetuonesha kwa kuja kutuitika hapa kwenye masomo. Baada ya hayo sasa, nilikuwa napendelea tu nianze sira ya masomo yetu, alafu njoo nije huku pangine kwa kuwaonesha penye tumefika leo. Haya masomo ni masomo yana muda, yana kitambo kabisa. Mwaka 2008 njo masomo yalianza hapa Kumahoro. Masomo yakaanza yanaimarika sana sana, hayakuwahi kulala. Masomo yalikuwa yamesimama vizuri, yamesimama imara mpaka hivi sasa, alhamdulillah. Hivi tuko tunazungumza, tunafika ku generation ya 16. Watoto wenye walianzaga hapa première maternelle ni generation ya 16. Tena alhamdulillah wanafika mbali. Wanafika mbali, tunaweza tukawapa mfano wa Jamila Barwani, ni mwanafunzi wa hapa hivi anasoma ku universite mdeuxième kandi mu génie civil, tena anastajabisha watu. Kigori mwenyewe anafanya vizuri katika masomo sana sana kweli. Kwenye jamii ya Kiislamu nikiwaza watu wengi wanamjua, wanamsikiaga vitu vyake, mpaka masomo yenye alisoma yote wanakuwa wanamuita juu awasaidie wenzake kutayarisha mitihani. Vile vile kuna watoto hapa Kibenga, kwa masomo ya hapa Kibenga na wenyewe wanafanya vizuri sana. Tunaweza tukawapa mfano wa Salha Nyerere, mfano wa Irakoze Erika, mfano vile vile wa Jamila Shabani. Penye wako nikiwaza na wazazi wao wanajua kama ni matunda ya Mahoro School, wanafika mbali. Alafu Mahoro School sio hapo tu, pana vitu vingi venye ishafanya vya maendeleo katika maisha na mazingira mazima ya jamii ya Kiislamu hapa Kibenga, kama vile kusomesha watoto Qur'ani. Pana watoto wamesoma hapa na wako na kipaji na wanafika mbali kwenye dini, wametoka kabisa wakasafiri hata wakaenda nje ya nchi ajili ya kipaji cha masomo wamepewa hapa na Mahoro School. Mahoro School hivi sasa tunafika wapi? Tuna programu kubwa yenye tumeleta huu mwaka yenye haifanani na zingine. Hivi Mahoro School iliamua kutokana na masomo ya Qur'ani azidi kuimarika vizuri, ikachukua kizungu na Qur'ani ikafanya viambatane. Madrasa hivi yako chini ya uongozi wa masomo ya kizungu, maana yake kizungu na madrasa ya Qur'ani ni kitu kimoja. Kwa nini? Tuligundua watoto kusoma hawana suivi ya kimambo leo, inakutana sana hawapigi pa.
Ikaonekana sasa wa viongozi tunawashukuru sana, wakaamua kuchukua na yale madrasa Mahoro School ya kizungu iwe inalipa walimu wote, si walimu wa kizungu, si walimu wa madrasa, wote wako chini ya himaya ya uongozi mzima wa Mahoro School. Na inatusaidia sana, inatusaidia sana juu watoto hivi wanasoma bure wa Qur'ani. Chenyewe tunawaombaga tu hapa ni nani uniform. Wanaleta tu uniform njoo kitu tunaomba wazazi. Lakini malipo ada ya shule alhamdulillah Mahoro School iko tayari kuwalipa. Sasa sisi chenye tunataka sana sana, tulikuwa tunataka tuwafahamishe hicho kitu juu mkizingatie. Tuna matatizo mengi mengi yenye tunaweza tukawaambia sana, ya haswa haswa ni ya uchumi. Wazazi, hizi ni sawabu, msizichezei. Kuwa tumechukua haya madrasa ni miongoni mwa kutengeneza kesho kwa Mwenyezi Mungu ahera yetu. Sasa wakati mnatulipa minerval, mwe mnakumbuka kama ile minerval yenye sisi tunapewa sio ya kizungu tu, hiyo hiyo minerval inaenda huku kuKorani moja kwa moja. Unasikia kama tuliwapa kipengele na upaumbele wa kupata sawabu bila mjielewe. Kesho ya umri kiyama mtashtuka, mnakutana mna masawabu hamjui mliyatoa wapi. Kumbe ni mpangilio mzima wa Mahoro School uliwatengenezea njia za kupata sawabu nzuri bila wewe hauhangaiki. Unasomesha mtoto na unaandikiwa kule kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tunaomba sana, wakati wa minerval ndio tunapata shida. Sisi tukipata shida na walimu wa Qur'ani wanapata shida juu hizo hela tunagawa nao. Na isitoshi pako matengenezo ya msikitini, watu wa kufanya usafi, wa bilali, wa imamu, na wenyewe wanachukua huko huko. Maana mnasikia kama sisi Mahoro School ni kama imeshakuwa kama kampuni kubwa inafanya kazi zote, kazi za msikiti na kazi za masomo. Tulikuwa sasa tunapendelea hicho kitu kama mkizingatie kama wazazi, tukiomba minerval, mkiona tunalia, msiwaki mnazania tunalia bure, tunakuwa tunalia juu tuna watu wenye wako na haki hata kutushinda sisi walimu wa kizungu, wana haki juu wanafanya kazi za Mwenyezi Mungu. Kutokana sasa na muda tu juu ni haukuwa umerepa, itakuwa ni vizuri sana kuwakaribisheni kuendelea michezo, lakini chenye tulikuwa tunaomba cha muhimu sana ni hicho cha kuzingatia, kama tunawaomba wazazi mwende mmejua kama programu ya Mahoro School ni kitu kikubwa, sio ile programu ya zamani. Mahoro School ina programu nyingi za kuhusu msikiti na masomo. Alafu pana kitu kikubwa chenye tulikuwa tunataka tuwafahamishe. Mwaka kesho tulikuwa tunapendelea kufungua somo la saba. Mwaka kesho ishara tunataka tufungue somo la saba tena. DCE aishaanza kutembelea hapa, anatizama mazingira. Masomo yenye tulimuonesha ni hayo yenye mnaona hapo. Hayo ndio masomo tulimuonesha, na hayo masomo hayaenezi vigezo, yanapaswa kuwa yafunikwe, alafu milango iwe mizuri, yapigwe ripu na nini. Hivyo vyote ni venye tukingali tuna shida navyo, na yeye hatujajua kama atatukubalia juu akiona hivyo ni kibanda hore, huwa mara nyingi wanasema ngo navyo muzoshobora. Lakini sasa kutokana na Waislamu hapa Kibenga na wajua mapenzi yao na juhudi zao kwenye dini, nikiwaza mambo yatakuwa mazuri. Ni message tunawapa wazazi, mwende mfikirie chenye tunaweza tukafanya juu mwaka kesho somo la saba hata la nane hata la tisa kama vinawezekana, tufungulie limoja, itakuwa ni vizuri. Basi nashukuru sana, karibuni tena, karibuni, asanteni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na baada ya kusha kusikiliza hutuba ya kiongozi wa masomo, nadhani ndugu zangu Waislamu, yale ambayo Kiongozi wa masomo aliyoyazungumza, kwanza tuwapongeze viongozi wa haya masomo. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, kwa sababu juhudi ambayo walioifanza katika haya masomo sijawahi kusikia sehemu hata moja wana juhudi kama hii ambayo iko hapa. Kwanza hapa mtoto anasoma mashallah, Kifaransa atakijua, Kiingereza atakijua, Kiarabu atakijua, alafu na Qur'ani. Katika huyo huyo muda mtoto anasoma Qur'ani, na huyo huyo muda mtoto anasoma hadisi za kumjua Mtume swalla salama, na mtoto anasoma dua. Tazama, kwa muda mfupi mtoto anasoma haya mambo yote. Ni mambo ambayo labda yanamsumbuaga mzazi, jinsi gani mtoto anaweza akajua hivi vitu vyote. Lakini Amahoro School, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri viongozi wa haya masomo, wamefikiria jinsi gani mtoto anaweza akajua elimu mbili kwa wakati umoja. Kwa hiyo tungekuombeni muweze kuwasapoti sana viongozi wa haya masomo kutokana na hiyo juhudi ambayo walioifanya inshallah. Ama jambo la nne ni wimbo ambao utakaoimbwa na wanafunzi wa darasa la tatu. Wanafunzi wa darasa la tatu mnakaribishwa mje kuwaimbia wazazi wimbo ambao mliowaandalia inshallah. Wanafunzi wa darasa la tatu.
Les élèves de la troisième, venez, venez, venez.
Bienvenue mes amis, bienvenue mes amis, bienvenue. Nous sommes contents, nous sommes joyeux, nous sommes très, très émouvants ici. À l'école, à l'école, Amahoro School. Bienvenue, bienvenue.
Naam, tunashukuru sana vijana wetu. Allah akuzidishieni elimu, akuzidishieni fahamu inshallah. Baada ya kusha kusikiliza wimbo ambao uliotolewa na vijana wetu wa darasa la tatu, la kufata ni hutuba ambayo itatolewa na kiongozi Shekhe mkuu Sheikh Barwan. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa kiongozi mkuu wa masomo ya Mahoro School, Mheshimiwa direkteri wa masomo, waheshimiwa walimu wa masomo, waheshimiwa wazazi wa watoto, vijana wangu wanafunzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi ambazo hatuna uwezo wa kuzihesabia neema za Allah. Sala na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu ambao watafuata mwendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Nasi tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe katika kundi hilo. Ndugu zangu Waislamu, Mimi kwa niaba yangu ninatoa shukurani kwa viongozi wa shule hii, pia kwa wazazi, pia na kwa walimu, pia na kwa wanafunzi. Allah akulipeni kila la kheri sawa na juhudi zenu. Masomo kusema yakamilike yaitwe masomo, ni lazima wapatikane wazazi wa kutuma watoto, lazima masomo wapatikane wasimamizi na waalimu wa kufundisha watoto, ni lazima shule wapatikane wanafunzi. Nasaha yangu inaelekea kwanza kwa wazazi. Wazazi ni lazima tuelewe kwamba uzazi ni amana na ni dhamana tulipewa na Allah. Allah ameturuzuku watoto na tutaulizwa kwa amana hiyo. Tunalazimika kuwasomesha watoto. Kuwasomesha watoto ni katika majukumu ya kwanza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamlazimisha mzazi. Lazima amsomeshe mtoto na kumleta mtoto katika shule kama hii ambayo imekusanya elimu zote ambazo mnazozifahamu. Jamani, elimu zote zimetoka kwa Allah. Kwa ushahidi, Allah anaonyesha kwamba elimu hizi tunazoita kwamba za kizungu zimetoka kwa Allah. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah alimuandaa angaliki mtoto mdogo, akamtuma Maliki Jibril alayhi salatu wassalam. Yuko Rasul salama anacheza na vijana wenzake, wakaja malaika wakaja wakamchukua mtoto yule angaliki mdogo na wakamfanyia operation ya haraka sana. Hili lazima binadamu tulielewe, maandalizi hayo na ni elimu iliyotumika hapo. Allah kamuelimisha Maliki Jibril, dokta wa kwanza, kwa kumuoperea mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa kupasua kifua chake. Angaliki mdogo sana, yuko anacheza na wenzake, kachukuliwa pale, wenzake wanashangaa, wanaona mtu amekuja anamchukua, anapasua kifua chake, akatoa nyongo inaitwa habati sauda. Na ndio maana ndugu zangu Waislamu, operasio hiyo ilifanywa ni elimu. Leo tunasema kwamba operasio watoto wetu wasisomi kwa sababu ya kusema eti kwa sababu ni elimu ya kizungu. Hapana, hakuna elimu ya kizungu wala elimu. Elimu zote zimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni picha mojawapo ambayo Allah anatuonyesha kwamba elimu zote ni kutoka kwake. Hizi ni fikra za Kiyahudi walileta katika hali ya kugawa elimu kwa sababu ya kutafuta kucheza na akili za watu. Lakini sisi ni Waislamu, tuelewe kwamba elimu zote zimetoka kwa Allah na tunalazimika sisi wazazi kuwafundisha watoto elimu hiyo. Ndio maana wazazi mnalazimishwa na Mwenyezi Mungu kuwaleta watoto wenu hapa, kwa sababu hapa watoto wanasomeshwa elimu zote. Pia ni lazima wazazi tujihimize na kuja shuleni, kuwa na relation nzuri na masomo na walimu wanaokulelea, wanaokufundishia watoto. Lazima hiyo hivyo. Sikitiko ni kwamba nimepata habari hapa, direktari ananifahamisha wazazi kwa miezi mitatu hii, kipindi cha kwanza hichi, wazazi waliofikia kuja hapa kuulizia hali na maendeleo ya watoto wao wakiwa wengi hawazidi watano. Hii ni hasara. Ni lazima wazazi wote tujihimize kwa tunakuja mara nyingi kuja kujua watoto wanasoma vipi, wanaendelea vipi. Lazima patikane mawasiliano mazuri kati ya masomo na wazazi, lazima hiyo.
Ama nasaha yangu kuhusu walimu, walimu pia tuelewe kwamba ni amana ambayo tuko nayo. Lazima walimu tujifunze namna ya kuleta mapenzi na ukweli na huruma kwa nyie walimu, kati yenu nyie na watoto, kwa sababu kama hamjawa walimu viigizo, mifano mizuri kwa watoto, kwa kweli itakuwa ni vigumu watoto wetu kupata mwongozo uliokuwa safi. Lazima walimu tuelewe kwamba haya ni majukumu na ni amana kubwa ambayo mmepewa na Allah. Ni lazima muitekeleze amana hiyo kwa misingi inayokubalika kisheria. Muwapende watoto na mjihimize kuwasomesha watoto, kukamilisha amana hiyo kwa watoto kwa wakati unaostahiki, na kujifunza namna gani mtaingiza mafunzo hayo katika vichwa vya watoto. Jitihada na moyo kweli, na mjitahidi kuwa pamoja na watoto wenu na kujua kwamba hawa wanafunzi ni mfano wa watoto wenu ambao mliozaa nyie. Ama nasaha yangu kwa kuhusu watoto, watoto ni lazima msome na mjue kwamba elimu ndio ya kukunusuru wewe, ya kukufanya wewe kesho kesho kutwa kuonekana kuwa kiongozi, kiongozi wa nchi ama kiongozi wa jamii yako ama kiongozi wa familia yako. Lazima mtoto uelewe hilo. Kwa hiyo usome kwa kutafuta mafanikio hayo, mafanikio yako, ya jamii yako, ya nchi yako. Na uone mifano mbalimbali. Unapotoka hapa shuleni ukiwa barabarani pale, unakuta kuna watoto walikuwa wanatembea tembea wanaombaomba. Hawa watoto hawa ni watoto mfano wako. Usome kwa haya matatizo ya hawa watoto. Wewe upite unajipa mafunzo kwamba na wewe umuombe Mungu akujalie usiwi mfano wa mtoto huyo. Kwa kukosa kuwa mfano wa mtoto huyo, wewe kuwa vizuri ni lazima usome. Kusoma hakuna kingine kitachokufanya wewe kuwa kiongozi, kuwa na maisha mazuri, kuwa na mwongozo mzuri, kuwa na akili timamu, ila elimu. Lazima usome. Kwa hiyo vijana wangu, nakuhusieni mjitahidi msome masomo yenu, na kila siku mwe mnajikumbusha masomo hayo kila siku. Msiwe mnajikumbusha wakati wa mtihani tu, hapana. Usome kwa kutaka wakati wa mtihani uwe ni wakati wa kujikumbusha tu kidogo, lakini unakuwa umekushafanya inaitwa mudhakarat al-yawmiyya, mafunzo ya kila siku. Lazima kila siku uwe unarejea yale masomo yako ambayo uliosoma shuleni ili uweze kuyafahamu vilivyo. Kinyume na hivyo, kwa kweli itakuwa unaonekana kwamba haujasoma. Lazima usome na uyapende masomo yako, uwapende walimu zako, uyapende elimu hiyo ambayo unaisoma, uipende, ndipo utapoipokea vizuri na utajihimiza katika kuheshimu elimu hiyo, na itakuwa na faida na wewe insha Allah taala. Tuelewe sote, viongozi, wazazi, walimu, kwamba Rasul Mtume anasema kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sisi wote ni viongozi, sisi wote ni wachungaji, na kila mchungaji mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ataulizwa kwa kile alichokichunga. Kwa hiyo wazazi tufahamu hivyo kwamba watoto tutaulizwa tuliwachunga vipi, na masuala ya kwanza tutaulizwa kaburini hadi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuhusu kuwapa elimu watoto. Pia waalimu muelewe hivyo hivyo, na viongozi wote waelewe hivyo. Tusomeshe wanafunzi, tusomeshe watoto wetu kwa ikhlas, ili watoto wetu wapate kuwa na msimamo mzuri na mwongozo mzuri, na tupate hoja tutayomjibu Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Allah kubarikini.
Akuzidishieni kila la kheri, akuongozeni katika hali ya kujihimiza na kuwafundisha watoto. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, baada ya kusha kusikiliza hutuba na nasaha ambayo iliyotolewa na Sheikh Mkuu Sheikh Barwani, Allah muhifadhi, Allah ampe umri mrefu wa kuweza kutumikia dini yake hii ya Allah. Ama jambo la kufata ni tutaingia kwenye darasa la watoto wadogo première maternelle, uwasilishaji kati ya mwalimu na wanafunzi. Tunamwomba mwalimu wa première maternelle aje hapa mbele na watoto zake atupe yale ambayo aliyowaandalia wazazi kwa siku ya leo inshallah.